Mwanamitindo Hamisa Mobetto ameingia kwenye headlines za kurasa kubwa ya habari na burudani nchini Marekani, The Shade Room, kwa sababu amekuwa posted. Oya, Hamisa Mobetto ameandikwa kufuatia comment ambazo star wa Marekani Rick Ross Rich Forever amekuwa akiziacha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuonekana akimsifia mrembo huyo, jambo ambalo limefanya watu wake au watu wanaoendesha huo mtandao kuhisi kuwa kuna mahusiano kati yao Hamisa Mobetto pamoja na Rich Forever. The Shade Room wamempambanisha Hamisa na mrembo Tommy ambaye pia anatajwa kutoka kimapenzi na rapa huyo nchini Marekani, jambo ambalo limemfanya Tommy kuwajibu The Shade Room kuwa yeye na Rick Ross ni marafiki, hivyo awekwe pembeni kwenye skendo hizo ambazo zinamhusisha yeye kuwa kwenye dating na star huyo wa rap kutokea kipande cha Marekani wa kuitwa Rich Forever, au sio? By the way, hiyo ni moja kati ya tagi kubwa sana ambazo zinaonekana kuendelea kupigiwa mstari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii for today, na nikwambie tu the best luck ni kwamba katika yote ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika, Mange Kimambi amekuja kwenye Instagram account yake na kuweza kuchapisha hiyo taarifa akionekana kuweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto kuwa posted kwenye mtandao wa The Shade Room. Yo, Mange ameandika, jamani jamani, amkeni, kuna breaking news zimetokea huku Marekani. Amshaneni jamani, mnalala mna raha gani? Hamisa anatuwakilisha Watanzania huku Marekani. Wamarekani wanaumiza vichwa huku The Shade Room wamemposti. Kutoka Vunja Price kaingia Rich Forever. Hiyo inaitwa upgrade, ila Vunja Price ana roho ngumu sana. Yaani haogopi kumfata mjane wa marehemu hata 80 haijaisha. Yaani haogopi yani. Hivi chuma akiamka bahati mbaya atakuwa na hali yule jamaa. Ila kwa Rick Ross mdogo wangu sikushauri. Huyu kiumbe kashindikana hapa Marekani. Ni mshenzi na tabia ya kushinda Diamond Platnumz. Yaani hapo kwa Rick Ross utamuona dai malaika mbona. Kawamaliza Maslay Queens wote unaowajua wewe na haoi mtu yani. Yeye ni kuzalisha wanawake tu. Yani huyu wewe mpige hela tamba zako, ila usimchukulie serious kivile. Kwanza kabla hajakupandisha ndege kuja Marekani, kwanza akushushie Lambo truck hapo Bongo, ameandika Mange Kimambi. Ila bibi wa Sau Ziwi itakuwa haamini eti yule aliyekuwa anamuita cheap anakimbizwa na big celeb wa dunia, huku yeye ana kazi ya kulea kimwanaume suruali na kung'ang'ania dai hadi leo. Ila Mungu huyu bwana kweli, omba adui yako aishi maisha marefu ili ashuhudie maisha yako. Anasema pumbafu bitu kinao siku akiandiko Shade Room na hisi atachanganyikiwa wiki nzima, maana kiki za Kitanzania tu zinamtoaga roho Marekani. Je, yani lazima aamini anachokiona kwa Misa. This is the kind of lifestyle she keeps and she are not getting it. Hehehe. Maskini anavyojiita mzuri, ana hela alafu kadoda kina Hamisa ndo anatingisha wanaume pande za dunia. Wow. Misa married in America. Before Bitu Kinao inauma hiyo. Nawaambia hivi, Bitu Kinao utumbo ataenda kuukata vizuri ili aje kushindana na kina Misa, maana lile limwili anasema yuko kama mama mtu mzima hivi, atampata tajiri gani sasa hivi yani? Kwa ule mwili ni mwendo wa kulea vijanaume tu. Misa katoka kuvunja bei kaenda kwa Rich Forever, yani levels tu, hashuki daraja. Sasa dada yake Bitu Kinao katoka kwa Diamond Platnumz kashuka hadi kwa Mr Nobody hadi Huruma. Ameandika Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni muda mchache tu tangu Hamisa Mobetto ambaye ni mwana mitindo ameingia kwenye headlines na kurasa kubwa za habari ya burudani of course duniani, The Shade Room, ambao amekuwa posted kwenye mtandao huo wakionekana kumuhisia Hamisa Mobetto kuwa kwenye dating na star wa muziki wa rap kutokea kule nchini Marekani wa kuitwa Rich Forever ama Rick Ross. Though hiyo ni moja kati ya stories kali sana ambazo zinaonekana kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii for today. Unaweza ukaangusha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.